Fedha za mpango wa maendeleo kwa ustawi wa taifa na mapambano dhidi ya Uviko 19, serikali ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan imetenga kiasi cha shilingi bilioni 5 na milioni 485 kwa ajili ya ujenzi wa mabweni 50 kwa ajili ya watu wenye ulemavu, lakini pia kwa ajili ya ununuzi wa vifaa visaidizi kwa watu wenye mahitaji maalum katika vyuo vikuu, pamoja na kununua vitabu kwa ajili ya watu wenye mahitaji maalum katika shule za sekondari. Wapo baadhi ya wazazi wenye tabia za kuwaficha watoto wenye ulemavu hawaandikishi. Niwahakikishie kwamba serikali ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan imejipanga kuwapokea watoto wote wenye umri wa kwenda shule pamoja na wale wenye ulemavu. Serikali imeweka mazingira wezeshi, inawanunulia vifaa visaidizi, kwa hiyo watoto wote wapate haki yao ya kupata elimu bila ubaguzi wa aina yoyote. Nakushukuru Mheshimiwa Mrisho Gambo kwa kuwa chachu ya kuwajali watu wenye ulemavu. Hawa wadau inawezekana walikuwa tayari wako kujitolea, lakini bila mtu kuwafuata pengine isingekuwa wao rahisi kujitoa na kuwasaidia watu wenye ulemavu.
Ni maneno yake Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Vijana, Ajira, Wenye Ulemavu, Profesa Joyce Ndalichako aliyoyazungumza katika hafla ya kukabidhi viti mwendo na kadi za bima ya afya kwa wenye ulemavu jimbo la Arusha mjini, zoezi ambalo limeratibiwa vyema na mbunge wa jimbo hilo Mrisho Mashaka Gambo pamoja na wadau mbalimbali akiwemo mkurugenzi mtendaji wa asasi Kilele inayoshughulika na kilimo cha horticulture, yaani mboga, matunda na mimea inayotokanayo na mzizi pamoja na viungo, TAHA, Daktari Jacqueline Mkindi.
Katika jiji letu la Arusha, Mheshimiwa Waziri, tunao watu wenye ulemavu 1009 kwa mujibu wa database tuliyokuwa nayo ndani ya jiji la Arusha. Katika hao tuna walemavu wa kike 440 na tuna walemavu wa kiume 569. Kwa hiyo ofisi yetu kwa kushirikiana na marafiki na wadau mbalimbali tukaona tuyatambue makundi yote hayo ya walemavu, tutambue na changamoto zao, alafu tuweke utaratibu maalum wa namna gani tutahangaika na changamoto zao kwa kushirikiana na serikali, lakini nyingine pia kwa kuzifanya sisi wenyewe. Tuweze kutafuta namna ya kuwa sehemu ya faraja ya wananchi wenzetu ambao wamewapata hawa watoto kwa kudra za Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kwa mwaka jana, Mheshimiwa Waziri, tuliweza kutoa kadi za bima za afya kwa watoto wenye ulemavu 100. Lakini tuliweza pia kutoa wheelchairs kwa maana viti mwendo 100. Lakini mara baada ya kutoa kadi za bima za afya mwaka jana, kuna maswali tuliulizwa. Sasa wakasema, leo mbunge na marafiki zako mmetupatia bima za afya, mwakani atatupatia nani? Kwa sababu sisi hali zetu kama ambavyo mnazijua. Kwa hiyo tuliweka commitment kwamba kwa watoto wote wenye ulemavu walio chini ya miaka ambao hawazidi miaka 18 tutawapatia bima za afya kwa miaka yote mitano ambayo Mwenyezi Mungu atatubariki na kutujalia kuendelea kuwa mbunge katika eneo hili. Mwaka huu tumezirenew tena kwa watoto wale 100 na baadhi yao Mheshimiwa Waziri utawakabidhi kama sample kwa uwakilishi. Kwa hiyo hata wale ambao hawakuwa kwenye mpango mwanzo wamezidi, wengine wamekuja leo asubuhi. Sasa mimi nimeona tangazo tu nimekuja. Naomba tuhakikishie kwamba hata na wao pia tutawapatia viti hivyo kwa ajili ya kuwasaidia. Ikitokea idadi ikazidi zaidi ya 125 tutawaorozesha pia, na nataka niwaahidi kwamba tutafanya jitihada kuhakikisha kwamba na wao pia watapata, kwa sababu ukimshirikisha Mungu hakuna ambalo linashindikana. Kwa hiyo tutatoa pia miguu bandia 117 kwa watu wenye ulemavu kwa ratiba ambayo tutaipanga baadaye kadri ambavyo wewe utaona inafaa. Mheshimiwa Waziri, pia tuna maombi. Tunadhani kwamba mtu mmoja mmoja, wadau, kila siku kufikiria bima ya afya inawezekana isiwe zoezi endelevu. Tukadhani kwamba tufikirie namna ya kuishawishi serikali, na kwa sababu na mimi ni mbunge mwenzako kule bungeni, ili tuone namna ya kushirikiana na wizara yako ambayo ina dhamana kwa watu wenye ulemavu, ili tuishawishi Wizara ya Afya iangalie uwezekano kama serikali imesema inatoa matibabu bure kwa watoto wanaozaliwa mpaka miaka 5, basi ikiwezekana watu wenye ulemavu tuwape special care, pengine badala ya kusema mwisho miaka 5, sasa pengine tuwapeleke mpaka miaka 18 au ikiwezekana pengine kwa maisha yao yote, kwa sababu ni jambo ambalo na uhakika serikali ikiamua kujenga hoja Na tukishirikiana jambo hili linawezekana. Kupitia programu hii tumesema tutaanza kuonyesha mfano. Tutashirikiana na wenzetu wa Grand Melia Hotel kujenga choo cha kisasa kwa ajili ya watu wenye ulemavu, na tutaanza na shule ya msingi Kaloleni. Na tumechagua shule ya msingi Kaloleni kwa sababu ni shule ambayo ina kitengo maalum kwa ajili ya watu wenye ulemavu. Pale tuna shule mbili, upande wa makumbusho na ule upande pia wa shule ya msingi Kaloleni. Vifaa vya kisasa vimeshaagizwa tayari na sasa hivi kwenye mchakato wa mwisho wa kutafuta tu mkandarasi atakafanya hiyo kazi, na nimekubaliana nayo kwamba wakati wowote kabla ya Ijumaa ya wiki ijayo mkandarasi atakuwa site na ujenzi wa vyoo vile utaanza mara moja.
Kwa aina ya kipekee na kwa namna ya kipekee ninashukuru sana meza kuu inayoongozwa na mgeni wetu rasmi kwa kuweza tena kuhudhuria shughuli hii ambayo nina uhakika itatoa chachu kwa mikoa yote na majimbo yote Tanzania ili wajue umuhimu wa shughuli kama hizi katika kuendeleza uchumi na maendeleo ya jamii Tanzania.
Kwa jina anaitwa Tajeli Maega, ni afisa maendeleo ya jamii jiji la Arusha. Tunaona leo Mheshimiwa mbunge anagawa viti mwendo kwa watu wenye ulemavu. Kwa hiyo tukaona ni fursa kuja kutoa elimu ya ujasiriamali, elimu ya mikopo, elimu ya kutunza kumbukumbu na elimu ya kuunda vikundi ili waweze kupata elimu hizo na waweze kujikimu kwa maisha ili waweze kujiletea maendeleo. Walemavu watakapopata viti mwendo wanaweza kupeleka watoto shule, wanaweza kufanya biashara ndogo ndogo ili ziweze kuwaingizia kipato.
Jina naitwa Silas Michael. Namshukuru kweli huyu baba alivyotoa hivi viti, Mungu amzidishie akae miaka milele. Kwa napitia changamoto kama kwenda dukani, kama kwenda chooni, kama kwenda dukani. Sasa hivi kitanifikisha mahali parefu na mahali pazuri sana. Nitapata urahisi wa elimu na kwenda shule.